Naitwa Angelique Kidjo, mwanamuziki raia wa Benini ambaye pia amekuwa akifanya vizuri au yupo kwenye game kwa muda mrefu, takribani miaka 40 toka aanze shughuli zake za muziki. Umri wake ni miaka 64, lakini kwa namna anavyopigania muziki wake utafikiri ni kijana wa miaka 22. Amekuwa akipambana stejini, lakini pia amekuwa akipambana kuendana na soko linavyohitaji. Lakini amemshukuru Davido, korabu yake na Davido. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, "I remember when I first met Davido in hotel lobby in South Africa. I could not have imagined we would collaborate one day, but the greater I am Shizzi, who were had been working with, made and connection and Joy was born." Akiwa anamaanisha kwamba anamkumbuka alikutana na Davido kwa mara ya kwanza kwenye ukumbi, kwenye hoteli huko Afrika Kusini. Hakuweza kufikiria kama siku moja wangeshiriki pamoja katika korabo ya wimbo huo Joy, na kumshukuru huyu I am Shizzi ambaye ndio aliwakutanisha na kusababisha kufanyika kwa aliwaunganisha na kikatokea hicho ambacho amekifanya korabo yao ya Joy. Ehe, kama utakavyokuwa unatizama hapa hii clip walikuwa wanafanya interview. Kama nilivyokuambia, huyu mwanamuziki amekuwa hapoi, ni kama tu vijana wa leo. Mitandao anatumia vizuri kuhakikisha kwamba anapromote muziki wake kwa ujumla, na ameendelea kutamba na rekodi hiyo ya Joy. Huyo ndio Angelique Kidjo. Wale ambao watamkumbuka, alikuwa akifanya kazi na artist mbalimbali kama kina Papa Wemba.
Skinny. I was very, I think I was like,
Well, you are still the same.
Yeah.
I have to
So I was like, they were like, that's Angelique Kidjo. I'm like, yo, that's crazy. I was like, man, I have to walk up to you. And then I walk up to you and you just like, I felt like I was walking up to my mother and you spoke to me. And then, you know, yeah, we was meant to connect.
And I said, let's take a picture.
We took a picture. I remember I had one bag like this.
Yeah. You have a bag like that.
I was wearing the blue.
I was looking at him like, what? You have a bag?
And then we took a picture, and funny enough, amazingly, you started working with my friend, my producer, who I started with from the beginning, Shizzi.
Yes.
Shout out to Shizzi, that's my brother.
Yeah. He's great.
And then, you know, and then from then we've always, you know, and again, they don't know, since I've been little, I've been going to Benin with my father, Cotonou, Benin with my father since I was little, with my dad and my mom.
Oh, wow.
You know, I have, yes, I'm very, you know, I'm close.